Naam, miongoni mwa waliohudhuria ibada ya wafu katika uga wa Nyayo leo ni vijana wenye umri mdogo sana ambao hawakuwepo chini ya utawala wa zaidi ya miongo 2 wa Rais Moi.
Mwanahabari wetu Makori Ongechi alipata fursa ya kutangamana na baadhi yao walipokuwa wakishuhudia ibada ya kitaifa kwa rais huyo, na hii hapa taarifa yake.
Kando kando ya baraste tofauti hapa jijini Nairobi ni maelfu ya Wakenya waliojitokeza kushuhudia msafara uliokuwa umebeba mwili wa rais wa pili wa nchi Daniel Toroitich Arap Moi. Miongoni mwao ni Wakenya wenye umri mdogo ambao kwa pakubwa aidha hawakuishi au kushuhudia kikamilifu uongozi wa Nyayo. Jumanne ya leo ikiwapa fursa adimu kushuhudia safari ya kumlaza Rais Moi. Je, ni nini kilichokuwa akilini mwao, hasa wale ambao walizaliwa mwanzoni mwa karne hii Moi alipokuwa aking'atuka uongozini? Kwao Moi ni jina tu ambalo uzito wake hawauhisi.
I hear my father say about how women were empowered and women for the first time they were able to acquire their own land.
Kwa wadogo kweli, lakini kuna ile tulikuwa tunaambiwa kama Nyayo ataishi milele. So kwa hivyo bado lazima tungejitokeza kwenda huko tuhakikishe ya kweli Nyayo amepumzika.
Kwa wengine pengine yale waliosikiliza kwa muda wote huu ambao rais huyo mstaafu amekuwa akiangaziwa kwenye vyombo vya habari kumewapa elimu tosha. Hata zaidi ni kushuhudia gwaride la kijeshi, kwani ni mara ya kwanza kwa miaka 42 tangu hafla ya mazishi ya kitaifa kama haya kuandaliwa. Ulimbwende, madoido na utaratibu uliokuwa ukitumika ukiwaacha wengi vinywa wazi. Kuna wale ambao wana kumbukizi fulani kuhusiana na mzee Moi.
The first time I came to know about the former president Donald Toroitich Arap Moi is through my mother. She used to tell me a lot about Moi and his regime back then when they were young kids, and they used to go to school and things to do with how Moi was giving out milk for free.
Kwa nia yangu mimi nataka kuwa kiongozi. Kwa hivyo legacy ya Moi inaniashiria, inanipa hiyo motisha ya kuwa uongozi na kushikilia huo legacy wake ambao alikuwa nao.
Asilimia kubwa ya Wakenya ni vijana, na siku ya leo iliwapa fursa kushuhudia historia. Huenda hawakunywa maziwa ya Nyayo au kusimama njiani kumsalimia Rais Moi au hata kumsikiza redioni akitoa mchango wake wa kibinafsi, lakini katika kila hatua waliokuwa wanaipiga wakirejea makwao, historia hiyo ilijiandika upya. Na katika historia ya taifa la Kenya, hii si Jumanne tu ya kawaida, bali Jumanne ya kihistoria, wakati ambapo Wakenya wamejitokeza kwa wingi kusherehekea maisha ya mtu ambaye aliongoza taifa hili kwa kipindi cha miaka 24. Makori Ongechi, runinga ya Citizen,